Leo tarehe 9 mwezi wa 8 2024, ndugu yetu Zawadi Gilbert Mwaibako ameponea kutekwa na watu wasiojulikana, na ni baada ya kutoa klipu nyingi sana. Kama haumjui, unaweza kaandika Zawadi Mwaibako kama ni Facebook, YouTube na TikTok, utajua ni mtu ambaye anaongea mambo gani yaliyomuweka hatarini. Leo tarehe 9 mwezi wa 8 ametafutwa na mtu ambaye hajajitambulisha yeye ni nani, ila akasema kwamba nina mgonjwa hospitali, naomba uje umuombee. Na kama ambavyo imeeleweka kwamba sisi walokole ni watu ambao tunamwamini Mungu, yani katika maeneo yote tunamtanguliza Mungu tu bila kuangalia kwamba moja jumlisha moja sawa sawa na mbili, sisi tunaweza kusema ni 11 katika ulimwengu wa roho, unajua. Sasa nadhani mtu huyu alijua kwamba ni walokole ambao wameokoka, ndio. Kwa hiyo nikimwambia tu njoo huku nimepata shida, njoo uniombee huku nimezimia ghafla, atakuja haraka sana. Sasa asante Mungu, kaka yetu mwenyewe pia akashtuka kwamba mtu gani huyu, akamjibu akamuuliza wewe nani? Akamwambia unikumbuki au unijui, lakini ukiniona tu utanikumbuka. Yaani akidai kwamba wewe unaweza kuwa umenisahau lakini mimi nakukumbuka, ila tukionana utanikumbuka. Akiwa anamsisitiza akitaka kwamba akamwombee mtoto wake hospitali. Akauliza, akatuliza pale tuliokuwepo, akauliza kwamba huyu mtu mnamjua, hii namba mnaijua, na huyu mtu labda mnamjua mimi, labda pengine nimemsahau, naombeni labda mtu huyu tuko naye kanisani, ndio inawezekana nisije nikamtenga, naombeni msaidie kuangalia kwenye namba zenu, pengine huyu mtu mfahamu na nini. Ila tukawa tumepotezea, hatujaendeleza au hatujaweza kuendeleza mjadala huo. Muda mchache baada ya pale tukaendelea na mengine kama kawaida tu, lakini wakawa wanakuja wateja au watu ambao tunawahudumia, pamoja na kuwahudumia unakuwa na maswali mengi kwa kulinganisha na lile tukio la yule kijana wa Ntokela aliyechoma picha ya rais nani yule kijana anaitwa Yusuf Chaula, kwa kulinganisha na vile kwamba yeye ilikuwa hivi na vile na vile. Kwa hiyo yakawa ni mazingira ambayo watu wateja walikuwa wanakuja ofisini au kazini, tukawa tuna kila mtu tunamwangalia, huyu ni mteja sasa, karibu mteja. Sasa kuna muda fulani ikawa imepaki gari nyeusi mbele ya ofisi yetu ambayo ilikuwa ni tinted, usingeweza kumtambua mtu aliyeko mle ndani, kapaki kwa muda mrefu sana. Lakini tukaendelea tu na shughuli zetu kwa sababu tunajua kwamba kazi tutaendelea kufanya na tutaendelea kutimiza wajibu wetu. Kama la kuzungumza tutalizungumza, la kufanya tutalifanya, panapotakiwa kupatikana kwa wakati huu tutapatikana, ingawaje bado sio kama tulikuwa tuna tahadhari, lakini bado tunajua kwamba hauwezi kujilinda. Yani Mungu akiamua, akiruhusu jambo huwezi kulikwepa. Kama tu Yesu alitamani Mungu amnusuru, anasema Mungu, Baba nakuomba kikombe hiki kiniepuke, anamwambia hapana. Ameomba, analia mpaka jasho la damu, anasema Mungu nakuomba ni kama ikiwepo njia nyingine. Kumbuka ni Yesu yule aliyesema kwamba nitume mimi, wakati kikao wamekaa mbinguni malaika na watu wasaidizi wa Mungu, tuseme yani nitumie lugha hiyo, wanajiuliza kwamba tumtume nani duniani akawaokoe wanadamu na dhambi zao. Yesu akanyosha mkono akasema Bwana nitume mimi baba yangu nikaokoe wanadamu na dhambi zao. Lakini Yesu yule yule baada ya kufika duniani akasema Mungu naomba kikombe hiki na kiniepuke. Baadaye akasema Mungu, baada ya kuomba sana kuomba sana akatiwa nguvu, pamoja na kwamba alisema kwamba mwili ni dhaifu sana, roho iko radhi lakini mwili ni dhaifu sana. Akasema Baba nitie nguvu, niwezeshe. Basi baada ya kutiwa nguvu, kile kikombe akikuondolewa, ile adhabu haikuondolewa, ila Mungu alimpa nguvu ya kupita pale ambapo Mungu alitaka apite kama mtoto wake. Kwa hiyo na sisi kusema hivi sio kwamba ndio tunaomba Mungu si nini, tunajua kwamba kabisa ukombozi wetu umepita kwenye hatari, ukombozi wetu umepita kwenye mauti. Tunajua kwamba umepita kwenye mauti. Wapo wengine watateswa, watatekwa, wataumizwa, watauawa, watakufa vibaya, watakufa vifo vibaya sana, lakini pale pale penye vifo hivyo, pengine katika vifo kadhaa, pengine katika maumivu ya watu kadhaa, Mungu ataona kwamba watu hawa wanaumia na niwaokoe. Baada ya kuona kwamba kuna watu ambao wako tayari kupata madhara kama hivi ambavyo ilivyo sasa. Sasa nirudi kwa ndugu yangu Zawadi Mwaibako. Kama nilivyoelezea kwamba mchana zimekuwepo gari ambazo zilikuwa zinapaki mbele ya ofisi yetu, mbele ya mazingira ya kazi tuliposhinda. Tukawa kila mtu anajiuliza kivyako, lakini unaendelea na shughuli zako na majukumu yako. Unaona gari imepaki, haieleweki eleweki nani yumo ndani, ni tinted, yani ukiangalia angalia ni gari ambazo kwa sisi kwetu Kuisyese kuna Kuna magari ambayo yakipita, yani unaona mpaka watu wanatoka nje, wanatoka ndani kwenda kuangalia, haya nani ndinga hao na gari la nani. Kwa hiyo kuna aina ya magari ambayo yakionekana watu wanajiuliza na kuoji kwamba gari la nani, la nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilivyoendelea sana, imefika wakati wa jioni jioni, tulikuwa tunakaribia kufunga ofisi, basi wakapita watu ambao wakawa wamepaki gari yao mbali kidogo ng'ambo ya ofisi yetu, gari fulani zuri zuri sana, rangi jeupe. Na kama ambavyo nimesema kwamba sisi kwetu kuhisia sio kawaida yetu kuona magari fulani, kuna aina ya magari ambayo achana na STs au sijui nini taxis, achana nazo hizo, wewe ziweke pembeni. Sasa kuna aina ya magari ambayo yakipita au yakionekana lazima ujiulize. Sasa tukiwa tumekaa hapo ofisini, gari imepaki muda mrefu ng'ambo ya ofisi yetu, ikiwa haieleweki kina nani wamo mle ndani, wanafanya nini, wananunua nini, haieleweki. Baadaye akawa amekuja mtu pale kazini, na mtu huyo akinisikiliza anaweza kuona kwamba alivyoingia tulivyotiwa mashaka. Yaani tulikuwa tunaendelea na stori zetu tunaongea kile na kile, kila kuingia kwake kila mtu moyo wake umeshtuka kwamba huyu ni mteja, asante sawa ni mteja. Basi ile mteja akaja tukamhudumia, asante, sikutaji jina ila akisikia mwenyewe ataweza kujua na ataweza kujua kwamba tumemjua, lakini pia mazingira tulivyompokea, tumemhudumia ndio, hatujamfukuza, tumemhudumia ndio, lakini mazingira yalivyokuwa, mioyo yetu ilivyokuwa na mashaka kidogo na sura zimeonekana pia kwamba huyu ni mteja hivyo. Sasa baada ya pale kaka yetu Mwaibako akawa amepigiwa simu, na baada ya yule mteja kuondoka akawa amepigiwa simu, na ile simu akawa busy, sio kama ameogopa kupokea, ila akawa busy, na kama ambavyo muda wa kufunga ofisi ulikuwa umekaribia, basi akawepo majukumu mengi ambayo anaendelea nayo. Kama ambavyo unajua kwamba ukiwa kwenye mazingira ya kazi kuna simu ambazo zinapigwa, unajua kwamba huyu mtu nitamtafuta baadaye, kwanza nikamilishe jukumu fulani, kwa sababu hata hapa siwezi kumsikiliza vizuri. Baada ya pale akashindwa kupokea ile simu. Kitendo cha kushindwa kupokea tu ile simu, ile gari imetoka kwa spidi kubwa sana. Mimi nikajiuliza kwamba labda pengine ile gari sijajua kwenda kapiga ili akipokea akishajua ni yeye, sijajua mazingira kama hayo. Na kama ambavyo nasemaga sisi kwetu barabara yetu ya Isyesye sio kwamba ni mbaya sana, ila ni barabara ambayo ni barabara, ndio ni barabara. Lakini kwa spidi lilivyotoka lile gari, magari ya kawaida kawaida, magari yetu haya tu, magari haya, magari ya watu, achana magari ya watu na nusu, haya magari ya watu hayapiti, hayakimbiagi kwa namna hiyo, kwa sababu barabara kidogo mbele ya ofisi yetu kwenda kwa mbele kidogo, barabara haina ubora sana. Lakini spidi lilivyotoka lile gari kwa kurukaruka yale mashimo, mashimo ambayo bajaji zinayakwepa na magari yetu haya, magari ya ovyo ovyo yanakwepa. Gari spidi lilivyotoka lile, kila mtu amejiuliza. Mimi nimejiuliza na wengine pia wamejiuliza, lakini sijaweza kusema yote, lakini ni mazingira mengi ambayo yametutia mashaka kwa siku ilivyoendaenda na mambo mengi mengi. Na yote hayo ni baada ya ile clip aliyosema kwamba huyu kijana Yusuf Chaula aliyepotezwa au aliyetekwa, ambaye alichoma picha ya rais, na baada ya kuchoma picha ya rais alitafutwa kama ambavyo ilikuwa na kila mtu alisikia, alihukumiwa faini au kifungo. Baada ya kuwekwa kwenda kifungoni, akawa yuko tayari kutumikia kwa sababu akawa na uwezo wa kulipia ile faini. Lakini ndugu zake na wanaharakati, niseme ndugu zake, wanaharakati wakajichanga changa wakafanya vile ambavyo walifanya, akatoka. Kwa hiyo akiwa kwenye maeneo ya kazi alitekwa tena, nasikia alitekwa wakati wa mchana, na wakati anaingizwa kwenye gari, kwenye ile sauti ambayo nilisikia mtandaoni, sikusikiza vizuri maelezo yale, lakini ni kama wakati anatoka kwenye gari au kwenye gari lile walikuwepo wakina mama, walikuwepo watu ambao walikuwa wanaona tukio, lakini hawakuweza kuzuia lolote na kelele zao zikuweza kuokoa chochote, na ilikuwa ni wakati wa mchana mapema kabisa, sio kwamba ilikuwa usiku au wakati wa giza. Sasa alihoji huyu Zawadi Mwaibako kaka yetu akasema kwamba kama tunamtafuta Yusuf Chaula tusianze kuumiza kichwa, tuanzie kwanza kwa yule Farisi Buhari, kama sikosei jina lake, mwenyekiti wa vijana CCM huko Kagera, aliyesema kwamba watu hawa ambao wanashinda mitandaoni wakiwa wanatukana viongozi, wanatukana serikali, tunaomba tukiwapoteza watu hawa jeshi la polisi msiwatafute. Akamalizia kwa kusema kwamba piga makofi kwa sisi. Kijana yule baada ya kutoa maelezo yale na vitendo ambavyo vimeendelea kwamba mtu amepotea na kuna mtu atoa kauli kama ile, yeye Mwaibako huyu alioji akasema kwamba tusianze kutafuta, tusianze kuumiza kichwa na kutafuta huku na kule, tumdake kwanza yule kijana aadhibiwe, aseme aliongea kauli hiyo akiwa anamaanisha nini.
Tena yeye akung'ata maneno, akanyosha maelezo, akasema hivi, huyu kijana tusimtafute, tuwaulize hao hao. Nadhani utapita kwenye akaunti yake hiyo ya Zawadi Mwaibako TikTok, YouTube na Facebook, utasikia vitu ambavyo amezungumza na clip zake ambazo amekuwa akizungumza ambazo zimemtia matatani. Mwisho yote niseme hivi, sisi ni sadaka za Bwana kwa taifa la Tanzania. Hatuwezi kuogopa kusema lile ambalo Mungu anataka tuseme kwa sababu kuna watu wanatutafuta. Mimi hapa pia kuna wakati mwaka jana, sikumbuki ni mwezi wa ngapi, mwezi wa sita mwaka jana kama sikosei, mwezi wa 5 kuelekea wa 6. Mwezi wa 5, mwezi wa 4, nadhani mwezi wa 4, yaani sikumbuki ni mwezi wa ngapi, lakini mwaka jana kabla ya kuimba ule wimbo ambao nilikamatwa, ule wimbo wa Mtu na Nyani. Kuna clip nilitoa, sikumbuki ni clip gani. Kuna mtu alicomment pale akasema, wewe dada, kama unajiamini, unaona unajifanya kweli jasiri, kama unajiamini pita kwenye daraja la ICS uone nitakachokufanyia. Na kwenye daraja la ICS sijajua kama kuna madaraja mengi, lakini daraja la ICS mimi nalolijua kwa sasa hivi kama matukio yale yamepungua, lakini kuna wakati ilikuwa inasemekana kwamba ni daraja ambalo watu wanatekwa pale, watu ikifika mida fulani hawezi kuvuka kutoka ng'ambo kwenda ng'ambo. Ni daraja ambalo yani ilikuwa inajulikana kwamba daraja lilikuwa hatari sana. Sasa sijajua kwa sasa, na ila niliwahi kusikia taarifa kama hizo. Niliwahi kusikia, sikuwa na uhakika nazo au kudhibitisha, lakini niliwahi kusikia hivyo. Sasa baada ya comment ile mimi kwa sababu alikuwa amecomment, alikuwa amefululiza kutoa comment za kijinga za kuvunja moyo, akisema wewe dada, wewe dawa yako iko jikoni, dawa yako inapigwa inachemshwa, yaani wewe dawa yako ni pilipili na chumvi. Nikamwambia usisahau tangawizi, koleza dawa zote, yani wewe endelea kupika, ikiwa tayari utanitibu tu kwa namna ambavyo utaona vyema. Akaishia pale, akaendelea comment za ovyo ambayo na mimi sikutaka kumblock, nikataka aendelee kumchokonoa kujua nini kilicho kwenye moyo wake. Siku moja baada ya comment zile, tulikuwa tunatoka ibadani, mdogo wangu Anastasia ambaye nilimba naye ule wimbo wa Unatona Nyani, au ambaye nimekuwa nikishoot naye clip nyingi sana ikiwemo YouTube Shorts. Sasa siku ile akatoka ibadani akutana na vijana watatu kwa mkao uliokuwa wamesimama, sio kama walikuwa wamesimama kwa bahati mbaya, mmoja pale mwingine, yani wamekaa kwa kupangana, alafu anavyotembea anaona kwamba hawa watu sio watu wema. Na unajua moyo wa wanadamu na siri ya Mungu. Ukiwa kwenye mazingira fulani watu wanasema kwamba Mungu unasisimka. Kwetu wanasema wanatumia lugha kusema kwamba kichwa kinakuwa kama yani mkawaga mati uruhu, yani sijui nisemeje hivyo. Sasa alivyoshtuka vile kuona kama watu wanaweza wasiwe wema katika mazingira yale, akawa amenusurika, lakini wakawa wanamfukuzia, ni wako nyuma yake, hawako mbali, hatua kwa hatua. Na mazingira yale siwezi kusema kwamba labda aliwazidi, siwezi kusema chochote, ila ni Mungu tu aliamua kumnusuru pale. Baadaye akashindwa kurudi nyumbani. Baada ya kumtafuta, wewe uko wapi, mbona hurudi nyumbani? Akasema dada, nilichokutana nacho huku leo nimeamini ile comment yule mtu alikuwa hatani. Na baadaye akatafuta watu kuja nao nyumbani, ikawa hivyo. Na kutokea hapa nikajua kwamba hizi comment ambazo mtu ana comment unaweza kujua kwamba ni comment hana akili, msiwajibu hao, achana nao, achana nao. Kumbe ukija kujua kwamba hakuna haja ya kuwajibu, basi na wewe usinijibu. Yani iwe tu usiniambie nisiwajibu. Wewe unasema nisiwajibu. Ingia kwenye ulimwengu waliona wewe ni na wewe inamia gugumia chini, sema Mungu nakutuma, kamjibu Sifa, kamwambia Sifa asiwe anajibu watu kama hawa. Yaani usihangaike kutumia muda wako usianze kuharibu MB zako na kuweka ili unijibu ufanyeje. Wewe niombee huko huko, Mungu afikishe, uanze wewe kama mfano. Lakini sio unaniambia nisiongee au nisiwajibu na wewe unakuja kunijibu. Tangulia wewe kutokunijibu na mimi ndipo nitaelewa kwamba labda nia yako ni njema. Kabla ya kwenda kumaliza, nisome maandiko ya nisome kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 14, nasoma kuanzia mstari wa 13. Maandiko yanasema, nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, roho wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Narudia tena, nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana, heri wafu wafao katika Bwana. Kumbe hakuna ambaye hatakufa, ila ana heri ambaye atakufa katika Bwana. Wafu ni wengi, lakini ana heri yule afaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake, na maana matendo yake yataongozana naye, matendo yake yatamtangulia mbele zake.
Hakuna mtu ambaye hatakufa. Yaani hakuna. Ukiangalia waliomuua Yesu, walioua mitume, waliowatesa wakawaadhibu, sio kwamba waliishi mpaka sasa hivi waliishi. Ni kweli walichelewa chelewa, lakini na wenyewe walikufa. Sasa wewe unayepanga nia mbaya, unayepanga mipango mibaya, yani hao wanaongea, yani hao dawa yao ni ndogo, kama comment ambazo tumekuwa tukiziona, dawa zenu ndogo ni kuwateka na kuwabaka na kuwalawiti na vitu, yani vitu vingi vya kutisha. Dawa yenu ndogo ni kuwateka, kuwapoteza, dawa yenu ndogo. Unasema kwamba Mungu anaweza karuhusu hilo, lakini niwe hai nisiwe hai, maisha yangu yatakuwa barua ya kusomwa. Niwe hai nisiwe hai, na itambulike kwamba damu yangu ikimwagika itakuwa inalia, italia miaka yote, italia miaka yote. Na Mungu yamkini kwa damu yangu Mungu anaweza kuruhusu ukombozi ndani ya nchi ya Tanzania. Na anasema hivi, ikiwa kwa kumwagika damu yangu unaweza ukatokea ukombozi na wokovu kwa taifa la Tanzania, na niwe wa kwanza, na Mungu afanye hivyo. Maneno haya ni mepesi kuyasema. Ni rahisi kusema kwamba Mungu amewachagua nyie, ongea nyie, mna kipawa nini, lakini tunajua kama tusipoongea kwa kuogopa adhabu au kwa kuogopa chuki na mioyo ya wanadamu. Najua mtu mwovu au injili inapomfikia mtu mwovu inatokeza matokeo mawili. Tokeo la kwanza ni nifanye nini niweze kuurithi uzima Mungu? Nifanye nini ndugu yangu niweze kubadilika na kuwa kama hivyo unavyosema? Alafu matokeo ya pili ni waliposikia injili wakachomwa mioyo, wakainua mawe, wakainua mawe, wakawapiga watu wa Mungu, wakawapiga mitume mpaka kufa. Injili inatoa matokeo mawili tu. Injili kweli, injili halisi, injili ya Mungu inatokeza matokeo mawili tu. Matokeo ya kwanza ni tufanye nini? Tuweze kufanya au tuweze kuishi kama hivyo mlivyosema ndugu zetu. Na matokeo mengine ni kuinua mawe, ni kuchukua hatua, ni kuchukua hatua mbaya kwa yule mtu ambaye anahubiri injili ile. Kwa hiyo najua kwamba injili na maneno ambayo tunayosema ni kweli maneno ya Mungu, lakini yasipombadilisha mtu mbaya akaacha ubaya wake, atafikiria ubaya moyoni mwake, atafikiria moyoni mwake kila muda, ataona nifanye nini, nimuue mtu, nimuumize mtu huyu. Kama ambavyo nilisoma maandiko ya Kaini nabii, Mungu alimwambia Kaini, ukitenda mema hutapata kibali. Lakini kumbe pale unakuja kuona kwamba mtu mbaya asipoacha ubaya wake, mtu mbaya asipojifunza jema kwako, asipojifunza kwako na kutafuta kuacha ubaya wake ule, ni moja kwa moja atatafuta kukuangamiza, atatafuta kukutesa na hata kukupoteza. Lakini maandiko yanasema kwamba wanaheri wafao katika Bwana, wanaheri wafu wafao katika Bwana, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Mimi nitakufa, lakini na wewe pia utakufa. Wapo watu ambao wanatuhurumia, sema nyie msiongee, mtakufa, nyie mtawahi kufa, na wewe hauko salama. Yaani kwa hapa sasa niseme kwamba wokovu ama ukombozi wetu upo mikononi mwetu, na ukombozi wetu umepita kwenye hatari, ukombozi wetu umepita kwenye namna ya kuumia sisi. Mimi Sifa niko tayari kwamba ikiwa ukombozi wa taifa la Tanzania utapatikana kwa mimi kutokuwa hai, na iwe hivyo. Na ninajua hivi, nisipokuwa hai, ndugu zangu, baba zangu, baba yangu, mama yangu, wazazi wangu, ndugu zangu, marafiki zangu na jamaa zangu wote wa karibu wataona vyema kusema kwamba alikuwepo dada yetu, alikuwepo ndugu yetu, alikuwepo mwanangu ambaye alimpenda Mungu, aliyekuwa mzalendo wa kweli, mwanangu ambaye aliishi hivi na hivi na hivi na hivi, mwanangu ambaye aliishi hivi na hivi, alikuwa binti ambaye alikuwa mfano wa kuigwa, alikuwa binti ambaye alifika miaka 26 kuelekea au miaka 30, miaka mingapi akiwa hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, akiwa ni binti ambaye ni na mfano bora, mfano mzuri wa kuigwa, akiwa ni binti ambaye mtu ukitaka kujifunza au binti yeyote akitaka kujifunza kwamba binti wa Kikristo anatakiwa kuishije, angejifunza kwa mwanangu. Lakini mwanangu, yani naona vyema sana na wazazi wangu naona vyema kuliko wazazi waliofiwa watoto wao katika njia za uovu. Mzazi hawezi kujitangaza kwamba mwanangu mimi alichomwa kisu. Unajua mwanangu, binti yangu alikuwa mdanganyi mzuri sana. Si ndio yule aliyenyang'anya mume wa fulani pale, waligombana, waliuana na mke wa fulani. Au mwanangu alichomwa moto bwana, alikuwa mwizi, yani kama kuna wezi, kuna matapeli. Mwanangu alikuwa tapeli kweli kweli, yani ndo aliye wako mwanangu.
Binti yangu alikuwa malaya. Yaani binti yangu alikuwa anaweza kutembea na wanaume 20 kwa siku moja. Alikuwa anaweza kuwapanga wanaume wote akatembea nao kwamba wewe ni kesho na nini na nini. Yaani hakuna mzazi, hakuna mtu anaweza kujivunia mtoto wake au ndugu yake aliyepotea katika mazingira kama hayo. Lakini mimi najua kwamba kwa njia hii niliyopo, kwa namna hivi ninavyoishi, kwa maisha niliyoyachagua, sijabahatisha au sijapangiwa na mtu. Kwa maisha niliyoyachagua kuyaishi ni maisha ambayo upo wakati ambao kila mtu, kila ndugu, kila rafiki ataona vyema kutaja jina la Sifa kwamba alikuwa ndugu yangu, alikuwa rafiki yangu. Lakini unaweza kukuta pengine Mungu anaweza karuhusu nikaondoka kwa kifo ambacho kwa namna ambayo itakuwa sio nzuri, au kwa namna pengine kama hivyo ambavyo tunatafuta kutekwa na watu wasiojulikana, watu ambao unakuta wamejipanga, naona kwamba wenyewe hapo ndo, yani wenyewe ndo kazi yao, labda ndo namna ambavyo wanaona wanamtumikia Mungu wao, shetani wao na mambo kama hayo. Lakini nitakuwa na heri sana kuliko yule ambaye ataona kwamba bora afie mali, afie mme, afie mme wa mtu, afie mapenzi, afie mahusiano. Mimi hapa nitakuwa na heri. Mungu anaweza kutuokoa. Hayo ni maneno walisema Shadrach, Meshach na Abednego. Maneno yale ni kama walikuwa na mashaka, walisema kwamba Mungu wetu anaweza kutuokoa. Wangekuwa na uhakika wanasema Mungu anaweza kutuokoa wala usisi, lakini wanasema Mungu anaweza kutuokoa. Baadaye wakasema na hata asipotuokoa hatuwezi kuisujudia sanamu yako. Mfalme ujue hilo. Basi na mimi nanukuu maneno yao kwamba Mungu tuliyemtumikia anaweza kutuokoa. Mungu aliyetutuma tuongee maneno haya ya kuwatetea watu kwa tunajitia sisi kwenye hatari, anaweza kutuokoa. Lakini hata asipotuokoa hatuwezi kuacha kufanya lile jambo ambalo Mungu anataka tufanye, kwa sababu ati kuna watu wanatafuta kututeka, kwa sababu kuna watu wanatafuta kutubaka, kuna watu wanatafuta kutulawiti kama ambavyo wanaandika kwenye comment mbalimbali. Kuna watu wanatishia uhai na usalama wa maisha yetu. Kuna watu wanatuinda mchana na usiku wakitafuta watuumiza au watuteketeze kwa namna ambazo wanakuwa wanajua wao. Kwa hiyo basi ndio tushindwe kufanya kazi za mikono, ndio tushindwe kufanya wajibu, yani ushindwe kujifungia, kwa sababu kujifungia na tutakufa kwa njaa kwa maisha yetu ya Afrika hivi, kujifungia na tutakufa kwa njaa. Tunajua kwamba mimi nitaendelea na majukumu yangu ambayo natakiwa kuyafanya, nitafanya lile ambalo natakiwa kulifanya, nitapatikana mahali ambapo nitatakiwa kupatikana kwa namna, kwa muda na wakati, na kwa muda sahihi na kwa wakati sahihi, na nikijua kwamba Mungu asiponilinda, Mungu asiponiokoa, akiruhusu Mungu niwe mikononi mwa watu hawa, mikononi mwa watu hawa ambao wanaona kwamba sisi labda ni maadui wa taifa au ni maadui wa viongozi au ni maadui wa serikali. Kumbe jamani, sio maadui wa serikali, sisi ni watu wema. Mtu anayekwambia kasoro zako ni mtu ambaye anakupenda. Anayekwambia ndugu yangu hiyo nguo hujanyosha, ungerudi nyumbani ukanyosha mara moja, ni mtu ambaye anakupenda sana. Mtu ambaye hakupendi anakuwa hivi, leo likoje, nimekaje? Nimevaaje nguo, nimependeza, nakwambia yani umependeza. Nikwambia rafiki, katika siku ambazo umependeza, jana ulivaa, juzi umevaa, ulivaa, lakini leo umevaa, rafiki yangu, umependeza wewe, umependeza. Lakini kumbe anakudanganya na kung'onga, kugeuka kama kabila fulani hivi ambao unakuta anakuongea akusemesha sema yani umependeza, ugeuke hivi. Lakini akiwa anapokuongelea hivi mkiangaliana hivi anakuchekea. Ukigeuka hivi anaanza kuambia wenzake, anasema niambie rafiki, huyo sio rafiki huyo. Huyo sio rafiki. Yaani ndio maana wasemaji anasema ni bora uwe na marafiki wachache, ni bora uwe na maadui wengi kuliko kuwa na marafiki wachache. Wanamaanisha kwamba ni bora uwe na maadui wengi ambao utajilinda nao, unajua kwamba huyu ni adui wangu, anachukia, anachukia, hanipendi, utajilinda naye, kuliko rafiki anayekuchekea mdomoni lakini kumbe ndiye anayetafuta kukuangamiza. Ukombozi wetu umepita kwenye hatari. Ukombozi wetu umepita kwenye maumivu, umepita kwenye kusukwasukwa, umepita kwenye kuumizwa, kutafutwa, kuteswa, kuumizwa. Lakini ukombozi huu ikiwa unaweza kupatikana kwa njia hizo ngumu, basi mimi na niwe wa kwanza. Kwa wakati huu niishie hapa nikiwa nasema kwamba mimi nitatangulia, lakini na wewe utafuatia. Na maandiko yanasema nyakati zinakuja utasema kwamba heri tumbo ambalo halijazaa na bora matiti ambayo hayajanyonyesha. Wanaheri wafu wafao katika Bwana Wapate kupumzika baada ya tabu zao. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyeaye kutoka nyikani, sehemu ya upweke, sehemu ya maumivu, sehemu ya unyonge, sehemu ya magonjwa, sehemu ya maumivu, sehemu ya huzuni, sehemu isiyosikika, sehemu ya nyikani ambayo hata ukipaza sauti haisikiki na haimfikii mtu yeyote. Akisema, sauti hiyo ikiwa inasema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito ya Bwana, kwa sababu Mungu aliyekuumba yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na njia zake nzuri ama sawa na njia zake mbaya. Tazama, kila penye kilima kitashushwa, kila bonde litasawazishwa, na utukufu wa Bwana utakuwa wazi, na kila mwenye mwili atauona utukufu huo. Hata kama watakuwa sababu au atakayekuwa sababu ya utukufu huo hatakuwa hai, lakini utukufu wa Bwana utakuwa wazi na kila mwenye macho atauona. Anaheri mtu atakayekufa, anaheri mtu afaye, atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayetekwa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana apate kupumzika baada ya tabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.